Ujio wa kocha Denis Lavagne Faransa huyu ambaye anatua majira ya saa 3:50 za Kitanzania. Anwar Binde yuko hapa ndani kwa ajili ya kukuletea takwimu. Alishapita nazo kwa ufupi kile ambacho wamekiandika Azam wenyewe.
Yes, kuna vitu ambavyo umepita navyo Azam ambavyo Ahmed Abdalla hapa ameviongea, lakini mimi jaribu tu kumwangalia kwa njia nyingine kocha huyu.
Sure.
Kwanza age yake, kazaliwa tarehe 9 mwezi wa 7 1964 Ufaransa, na miaka 58 na ana leseni ya UEFA Pro License, lakini formation ambayo anapenda ni 4-3-3. Lakini katika hizi timu alizopita sasa, nimejaribu kuangalia katika zile mechi ambazo alizicheza. Kwanza nimekuja kugundua ni kocha ambaye sehemu ambayo alikaa muda mrefu, alikaa mwaka mmoja. Ndio kiwango kikubwa cha muda mrefu kukaa kwenye timu, mwaka mmoja, msimu, yes, mwaka, si yani mwaka, sio msimu, mwaka.
Mwaka mmoja, yani msimu mmoja. Mwaka.
Yes, lakini ukiangalia hapa mfano baadhi ya timu alizopita, USM Alger alikaa siku 119. Ilikuwa ni Agasti mpaka Disemba 2021, mechi 8 akishinda mara 3, akisare 3, akipasuka mara 2. Lakini JS hii hapa ya Kabil, siku 217 amekaa toka Januari mpaka mwezi wa 8.
Jessica Bell.
Baada hapo akaondoka akicheza mechi 44, akishinda michezo 25, sare 8 na kufungwa michezo 11. Constantine pia amecheza mechi 45, kashinda 20, sare 9, kafungwa mara 16, akitoka Disemba 2018 mpaka Disemba 25 2019. Hii ndo msimu aliokaa muda mrefu zaidi katika timu za Kiafrika.
Yani kaondoka siku ya Christmas.
Lakini yes, kaingia Disemba 8, kaondoka siku ya Christmas.
Okay.
Yes, lakini Al Hilal alikaa siku 83 tu ya Sudani. FS Star ya South Africa, Free State ile amekaa siku 93. Mafes amekaa siku 219. El Ittihad amekaa siku 189. Etoile du Sahel amekaa siku 292. Lakini Kameruni alikaa siku 323 akicheza michezo 8, akishinda michezo 6 na hakufungwa hata mchezo mmoja, akisare michezo miwili. Lakini pia Cotton Sports ya Kameruni pia alipita mwaka 2018. Kwa hiyo unaweza kuona ni kaka amepewa mwaka mmoja, lakini inawezekana maeneo mengi hamalizi mwaka. Kila baada ya mwaka anakuwa ameenda sehemu nyingine. Tunaweza tukaangalia tatizo nini au ni mafanikio yanampeleka sehemu nyingine. Lakini ni kocha ambaye amepita maeneo mengi, ni soka la Afrika analijua vizuri. Mimi nilijaribu kupita kwenye engo nyingine tofauti na hiki ambacho tunakifahamu.
Sports Arena.